Pendo lenye maumivu sehemu ya 29. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Amina alikuwa anazungumza kwa jazba kwamba hawezi tena kufanya ujinga ule ili tu kunipata mimi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 29. Nilikata simu ile huku na mimi hisia za kilio zikiusakama uso wangu. Simanzi kaanza kunitawala katika moyo wangu. Nikajinyanyua pale sakafuni, nikazipiga hatua hadi kwenye dirisha lililokuwa limeungana na mlango. Nikaangaza nje kupitia dirisha lile. Nilitazama nje kupitia lile dirisha. Wewe ndiye toka hapo. Uone mvua inanyesha. We mjinga, nitakuchapa mimi, naona umenisahau we. Debu nitoka hapo mvuani. Mawazo hayo yalipita katika kichwa changu nikiwa nimesimama pale dirishani kuangalia nje. Nilikuwa nahisi kabisa mke wangu yuko nje anamgombeza mwanae. Machozi taratibu yakaanza kunibubujika kutengeneza vifereji kwenye mashavu yangu. Nikageuka nyuma na kisha kuegemeza mgongo wangu kwenye ukuta uliokuwa umeungana na dirisha hilo. Nilikuwa nalia tu. Kila kitu nilikuwa nakumbuka uwepo wa Joyce. Hivi ni kweli Joyce umeniacha? Hivi ni kweli kuanzia leo nitaishi maisha ya upweke mpaka naingia kaburini? Ni kweli sitoweza kupenda tena? Ni kweli? Kwa nini lakini Joyce? Si basi hata ungeniambia kosa langu ni lipi nikaliacha nisiweze kurudia. Usimu za Amina ndo zimekufanya uwe hivi. Ni kweli Joyce? Sawa. Sawa. Nimekubali yote Joyce. Nimekubali. Nilizungumza hayo na moyo wangu huku nikiwa namaliza kwa kuzitoa pumzi nje kwa nguvu. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali tu ukweli. Nilikubali ukweli. Miezi miwili baadaye, maisha yangu yalizidi kusonga mbele bila kuwa na Joyce. Taratibu nilikuwa nimeshaanza kumsahau. Kazi zangu ziliendelea na afya yangu iliweza kuimarika mara baada ya muda mrefu kuathirika na mawazo. Sikuweza kuzipata dalili zozote ambazo alikuwa anapitia mwathirika wa ukimwi. Japo kuna muda nilipokuwa nikiumwa mafua na kikohozi nilikuwa nikihofia mno, na nilikuwa nawaza huenda tu ugonjwa huo unaanza kunishambulia. Lakini siku zilikuwa zinasonga bila hata kuzipata zile dalili kubwa. Na hospitali kwenda kuangalia afya ndio kitu ambacho nilikuwa sikiwezi kabisa. Nilikuwa siwezi kwenda kupima. Nilikuwa siwezi kabisa. Kwa nini nifanye hivyo wakati afya ilikuwa ni imara tu katika mwili wangu? Kwa nini nilikuwa nikiutafuta ukimwi? Hapana. Basi hakukuwa na umuhimu wowote wa mimi kufanya hivyo. Maisha yalizidi kusonga mbele. Siku moja wakati nilikuwa naendelea na kazi yangu ndani ya ofisi yangu, kichwa nilikuwa nimekiinamisha chini kwenye makompyuta niliyokuwa nikiyashughulikia. Sauti laini iliweza kupenya kwenye pina za masikio yangu ikiita jina langu. Nilisikia naitwa. Nilikuwa nasikia naitwa tu jina langu. Nikanyanyua uso wangu kumtazama yule ambaye alikuwa anatoa sauti ile. Macho yangu yaligongana na macho ya binti ambaye kwenye macho yangu alikuwa ni mgeni kabisa. Nikagandisha macho yangu nilikuwa naendelea kumtazama binti yule huku nikiwa navuta taswira kwamba nimeshawahi kumuona wapi. Akili iligoma kabisa kumkumbuka binti yule. Alikuwa amevaa suti nyeusi. Begani mwake alikuwa amekumbatia kibegi wenyewe wanapenda kuita kipima joto. Alikuwa amependeza sana sana binti yule. Suti aliyokuwa amevalia ilikuwa ni koti pamoja na sketi fupi iliyoishia juu ya magoti. Kichwani alikuwa kabana nywele zake za asili. Miwani meusi iliyopamba macho yake, huku masikioni akiwa na heleni kubwa zenye umbo la duara. Rangi ya orange ndiyo iliyopamba pia mwili wake. Alinyosha mkono wake wa kulia kuuelekezea nilipokuwa mimi. Mdomoni aliachia tabasamu lililokuwa limefanya mwanya wake uweze kuonekana. Nikaupokea mkono ule. Mimi naitwa Linda. Akajitambulisha akiwa anaongeza tabasamu mara baada ya kukipokea kiganja cha mkono wake. Ya, karibu. Nilizungumza huku bado nikiwa na mshangao tu. Asante. Nikawachia mkono wake. Nikanyanyuka na kisha kuchukua viti viwili vya plastiki. Nikaelekea navyo alipokuwa amesimama mwanamke yule. Nikafanikiwa kumfikia na kisha kumkabidhi kiti kimoja. Akakipokea, akakiweka sawa na kisha kukikalia. Kiti kimoja kilichokuwa kimebaki kwenye mikono yangu nikakalia mwenyewe. Dada, karibu sana.
Nilizungumza nikiwa namtazama yule dada mara baada ya kukaa sawa sawa. Asante, aliitikia yule dada huku akiwa anajenga tabasamu pana katika uso wake. Nikabaki nikiwa namtazama huku nikiwa nasikilizia swala lililomfanya afike katika ofisi yangu. Ukimya ulitawala kwa muda mfupi kabla ya binti yule hajaamua kukata. Alianza kuzungumza binti yule. Hansi, naamini utakuwa umejenga maswali zaidi ya 100 katika ubongo wako kuhusiana na mimi kuwa hapa, si ndio? Kabisa yani. Najiuliza tu maswali haya. Nilizungumza vile nikiwa naliachia tabasamu. Binti yule pia muda wote alikuwa na tabasamu tu. Akaliendeleza tabasamu lake ambalo lilikuwa limezaa kicheko cha furaha. Okay, sawa. Unaweza hata kubashiria hata kidogo mimi ni nani labda kupitia muonekano wangu? Nilimtazama kwa muda kabla ya kujibu swali hilo. Muda wote alikuwa ametulia akiwa anatazama huku akiwa mwenye tabasamu lililokithiri katika uso wake. Alikuwa na tabasamu tu. Labda utakuwa mwanasheria hivi. Binti akaachia kicheko kilichomtoka kwa nguvu mara baada ya ubashiri wangu uliotokana na jinsi ambavyo alikuwa anaonekana. Nilibaki nikiwa na tabasamu huku nikiwa namtazama binti yule ambaye bado alikuwa anacheka. Alikuwa anafurahia sana binti yule. Akanyamaza na kisha akaweka uso ulioonyesha umakini. Ule uso wake wa ucheshi ukatoweka. Akaanza kuzungumza. Mimi ni askari na tena ni askari magereza. Alizungumza vile kwa akiwa ananikazia uso. Nilimtazama kwa makini sana. Akili yangu iligoma kabisa kuamini kwamba binti yule alikuwa ni askari. Hakuwa na muonekano kabisa wa kazi hiyo. Nilikuwa siamini kabisa, lakini ikabidi tu nikubaliane naye ili kumsikiliza lililokuwa amekuja nalo. Mwezi mmoja nyuma uliopita, nilikutana na binti mmoja aliyeletwa pale magereza kwa kosa la mauaji. Muda wote alikuwa mwenye huzuni sana. Nilijitahidi sana kujenga naye ukaribu na nikafanikiwa. Alizungumza na kisha kunyamaza binti yule akiwa ananitazama usoni. Nami niliongeza umakini mkubwa sana kuweza kumsikiliza. Sikujua kabisa ilikuwa ni kwa nini, lakini mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda kwa kasi sana. Binti akaendelea kuzungumza. Mara baada ya kuwa karibu yake, binti yule akanieleza story nzima ya maisha yake. Ni story ambayo kwa kweli ningekuwa mwandishi basi ningeiandika ili mabinti waweze kuisoma. Ni chakula kitamu sana kwa ubongo wa binti yoyote atakayeisikiliza. Huyo binti ni nani? Nikajikuta nilikuwa namwachia swali kwa nilikuwa namtazama usoni. Binti akaachia tabasamu kwa akiwa ananitazama kabla ya kuanza kuzungumza. Jina lake utalitambua mara baada ya kuipokea barua ambayo alinituma nikuletee. Uniletee mimi barua? Nikahoji kimshangao huku nikiwa namtazama binti ule askari. Ndio. Kivipi? Na ni kwa utambulisho upi umekuhakikisha kwamba ndiye mimi ambaye umeelekezwa kuleta hiyo barua? Uliwahi kupitia kazi ya upelelezi? Binti akauliza huku akiwa anatazama wakati akiwa anafungua zipi ya mkoba wake. Nikatikisa kichwa kukataa. Basi alinielekeza huu mtaa na hadi ile duka pamoja na ofisi yako pia aliweza kunielekeza, na mpaka jina lako Hansi pia alinielekeza. Bado una swali la kuuliza? Sasa kama huyo Hansi sio mimi je? Haiwezi kuwa rahisi kama hivyo ambavyo unafikiria. Binti yule alizungumza kwa akiwa anauweka uso wa kazi pamoja na kunipatia bahasha kubwa aliyokuwa ameitoa ndani ya mkoba wake. Nikaipokea bahasha hiyo. Nilikuwa tayari kabisa kuweza kuifungua. Binti akanizuia kwa kuweka mkono wake kwenye bahasha ile na kushauri ukasome ukiwa umetulia. Nikamtazama usoni. Kwa nini? Ili tu upate hisia halisi ya kile ambacho unakisoma. Binti akachia jibu hilo huku akiwa anajiinua kutokea kwenye kiti alichokuwa amekalia. Akasimama. Mimi naenda. Utakapohitaji ufafanuzi wa barua hiyo popote ambapo utakuwa hujaelewa, basi karibu sana katika gereza la Segerea, utakutana na mwandishi wa barua hiyo. Good luck. Binti alizungumza huku akiwa anaachia tabasamu kwa kuchanua kinywa chake kidogo. Akaondoka. Nilibaki nikiwa namtazama huko kichwani nikiwa nimejawa na maswali kibao. Nilikuwa na maswali mengi tu katika kichwa changu. Nilikuwa najiuliza aliyekuwa ameandika barua ile alikuwa ni nani? Atakuwa ni Joyce. Sidhani. Joyce auwe kweli? Kwa nini? Au atakuwa amewaua wanaye? Nilijiuliza maswali hayo huku nikiwa nimesimama nikimwangalia yule binti aliyekuwa amejitambulisha kwamba alikuwa ni askari magereza.
Mpaka anaingia kwenye gari ambayo alikuwa amekuja nayo na kupotea kwenye upeo wa macho yangu. Bado nilikuwa namwangalia tu. Nilikuwa nimebakiwa na maswali si kidogo, nilikuwa na maswali mengi sana. Nikaitazama ile bahasha niliyokuwa nimeikamatia katika mikono yangu. Shauku ya kutaka kujua kilichomo katika barua ile kikanijia kwa kasi sana. Nikatamani kufungua, lakini kauli ya binti yule aliyekuwa amenikabidhi barua ile kwamba anahitajika nisome nikiwa nimetulia ikapauza shauku yangu. Nikaacha kufungua barua ile. Niliacha kuifungua muda ule, nikabeba vile viti na kisha kuvirejesha ndani. Sikuwa tena na muda wa kuendelea kuwepo pale. Nikafunga ofisi, nikamalizia kufunga kufuli kwenye mlango wa geti huku ile bahasha nikiwa nimeibania kwa pani. Nilipohakikisha lile geti tayari limeshafungwa, nikazipiga hatua kuelekea kwenye ile fremu iliyokuwa inafuata baada ya kwangu. Mara zote muuzaji wa bidhaa zilizopo kwenye fremu ile tulikuwa tunamuita Mangi. Nilimkuta akiwa ameketi kwenye kiti. Niliweza kumfuata yule bwana aliyekuwa anaitwa Mangi. Bwana Hansi, karibu sana bwana. Alinikaribisha sana huku akiwa ananitazama. Asante. Nilisimama nje ya nondo zilizokuwa zimejengwa kwenye fremu hiyo. Sasa Mangi, mimi natoka. Tutaonana kesho. Bwana mapema hivyo chali yangu. Ni maamuzi tu. Kwani kuna naye nidai hesabu? Hakuna. Kwa hivyo muda wowote tunaweza kufunga kama nikiamua. Nilizungumza vile huku nikiwa naliachia tabasamu katika uso wangu. Sawa, nakubali. Basi poa mwamba. Kwa jamii niende mdogo mdogo. Nilianza kuondoka mara baada ya kauli ile. Nilitembea mwendo wa haraka haraka, lakini bado nilikuwa nafikiria ni kipi ambacho kilikuwa ndani ya barua ile na mwandishi alikuwa ni nani. Nilikuwa najiuliza tu. Mara baada ya mwendo mrefu mrefu, hatimaye nikafanikiwa kufika nyumbani. Nje sikumkuta mtu yoyote. Nikaufungua mlango na kisha kuzama ndani. Nikaufunga mara baada ya kuzama ndani. Nikaketi kwenye moja kati ya kiti ndani ya sebule niliyokuwa nimeingia. Nikaanza kuifungua ile barua. Mara mlango nikasikia unaanza kugongwa. Ulikuwa unagongwa mlango. Nilianza kusikia sauti za mlango wa kuingilia sebuleni kwangu ukigongwa. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 30. Mimi naitwa FelixMwenda.